Mashinani Boyz.
Welcome to
Eh, dada.
Representing
Job vacancy. Hey. Unajua si wase hatukusoma. Nakuanga na mabeshte zangu wanakuanga wamesoma. Kina Bosera. Kwamba wanasema ati mashinani is offering job opportunities. Okay. Wamesema ID number. Lazima hawa wasee wasikike manzi. Lazima hawa wasee niwapigie bwana. Hii kazi lazima waingizie. Heyo, hello. Mambo vipi? Nakupigia we, sawa, unacheki kuna kazi, yani kuna vacancy naona hapo wameandika job vacancy. Wanasema kwamba wasi wakuje kesho 8 saa 2 manzi. Naona wamesema mkuje na ID number, birth certificate, CV. Yeah. Hapa Mashinani Center. Yeah, naona ni kazi mob kama usecretary hivi, watchman, engineer, hata plumbers. Najua nyinyi mulifika huko, so mkuje muone kama bahati inaweza waangukia. Sawa sawa. Wazi wazi, tupatane. Wazi. Manze, lazima mashinani wasee wapate janta. Hii ni nguri. Mtu ako na hii idea? Hii iko sawa hii. Kuna shughuli.
Nimekuja huku kazi msee.
Si ndio eh?
Kwani ulijuaje huku kuna kazi mjamaa?
Ai, si niona huko nje post bana, nikaamua tu niingizie.
Acha. Hadi mimi sikii nikiwa pita pita zangu, nimeona tu kuna wera. Mimi hadi nikaamua tu
Si ndio?
Eh.
niingizie.
Umejaje kuna wera huko mazee?
Ah bana, mimi usikii bana, mbona nilipigia kaniambia aje ati kuna wewe mimi kama yeye niingizie, nikamkutry hapa hivi.
Msee usikii mimi hata bana documents zangu haziko ndani,
Mimi ni budangu bana.
Eh, wewe uko poa, kama ni budako bana uko fiti bana.
lakini najua tu venye nitacheza huku.
Wewe uko sawa.
Mimi natega tu kuingia ndani.
Mimi naona kama naweza jaribu nipate hii job bana.
Nategea tu venye mimi documents zangu wenyewe msee zimegonga nje, lakini najua tu venye nitafanya.
Wewe uko
Si ndio?
Lazima tu tucheze na hizi vitu huku ndani.
Tungoje, wacha tungojee tuone.
Bana.
Habari zenyu vijana.
mzuri.
Haya, natumaini mko sawa.
Eh, mzuri, uko sawa.
Ndio, tuko sawa.
Kuna post tulikuwa tumeweka kwa njia, kwa tunahitaji watu wa kazi.
Ndio.
Na kulikuwa tumeweka documents inafaa mtumie katika kuninia interview ya hiyo kazi. Sidhani mmezibeba.
Ndio.
Eh, tumezibeba hata ndio hizi.
Kwa hivyo, wacha nikaongee na boss, alafu tuendelee na kazi.
Asante, asante. Asante.
Watu wa interview wamefika.
Ah, salama sana. Natumai wamepata zile poster tulikuwa tumeweka pale kwa njia tukiitisha watu wa kazi. Wamekuja wote?
Ndio.
Ni wangapi?
6.
Ah, si waambie waingie.
Sawa, na tunatumia mtindo gani?
Ah, si unajua kama kawaida kama kuna msichana hapo unaanza naye.
Asante boss. Madam, nakuhitaji. Boss, wa kwanza ndio huyu.
Ah, mwambie aketi mwenzangu. Habari madam.
Mzuri sana.
Kwa salama?
Ndivyo.
Nimekuona umevaa kofiti, nimekuona hiyo nguo yako yapendeza kweli.
Asante.
Umekuja interview?
Ndivyo. Asante.
Umejiandaa?
Ndivyo. Hata ndio hizi dokumenti zangu.
Maybe. Ah, la la, mimi sitaki document. Wewe ushapata kazi. Maybe uniachie namba yako tunaweza ongea kwa simu. Unajua hizi vitu lazima ukuwe na connection, tunaweza ongea.
Sawa.
Ukiniwekea hapo nitashukuru.
Ndio hiyo.
Haya, asante sana. Kawasalimia penye umetoka. Karibu tena madam.
Asante.
Mwenzangu, huyo madam ameact vizuri sana. Ako salama, akifanya hapo anaweza fanya vizuri.
Kabisa.
Umemwona kijana mweusi hivi, black, ako na mandevu ndevu hivi, ako nje.
Nishamuona kwa line.
Tulikuwa na babake, mwambie akuje kwa next.
Sawa boss.
Haya.
Pate kijana.
Ah, kijana.
Ah, boss, boss.
Habari ya asubuhi mwenzangu.
Ah, salama salama.
Si wewe ni kijana ya John Mwangi?
Ndio, mimi ndio kijana.
Babako ni rafiki maarufu sana, unaweza keti mwenzangu. Tulikuwa naye asubuhi akanieleza utakuja. Kwa hivyo najua umekuja umejiandaa.
Nimekuja nikijiandaa na nimekuja na kila kitu ambacho aliniambia niweze kuleta.
Leta nione kwanza. Ah, vizuri alikupea kitu alikuwa ashaniambia. Ah, wewe kazi ushapata. Kuja Monday kazi ianze.
Naam, asante.
Sawa, salama.
Haya.
Kamsalimie babako.
Ubaki salama. Namsalimia.
Sawa.
Boss, wamebaki wanne nje.
Mabaki wanne.
Ndio.
Ah, enda ukamwangalie mwenye amevalia vizuri, anakaa kuwa na kitu, ukuje naye.
Sawa boss. Mpate kijana.
Wewe si mkuja kwanza. Mbona hujanichukua?
Relax man, relax, relax, relax.
Hey, sawa, acha ni relax, acha ni mungoje.
Maybe you are next. Maybe you are next.
Boss, ndio yeye aliyevalia vizuri.
Kijana, umevaa vizuri, unakaa kufanya kazi kwa ofisi.
Ndio mkubwa.
Unaweza keti.
Asante.
Hivyo umekujaje?
Nimekuja na vitu zangu, niliona pale kazini nikaona nipea vitu zangu.
Hebu niziangalie.
Sijui kama ziko sawa.
Mwenzangu umesoma shule ya chini sana, umefanya vitu zako ziko chini sana mwenzangu.
Mkubwa si hivyo. Na niko na kakitu, sijui kama naweza kuachia alafu tutaona venye kutakuwa.
Kakitu gani? Hebu nione. Jua hizi vitu lazima tuongee. Jumatatu kazi inaanza.
Sawa, asante mkubwa.
Rudi kama umevaa vizuri hivi.
Sawa.
Utakuwa mwandani wangu.
Asante.
Bas, wamebaki wangapi?
Watatu, lakini sura ziko boss, haziwezi hii kazi.
Hawaambie kazi imeisha.
Sawa boss. Ah, waliosalia kuna kazi kwenu. Watu wametosha.
Kwa nini bana?
Ai, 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 ai. Ai,
Ai bana,
Cheki,
ai, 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 ai.
kwa nini hakuna kazi bana?
umesema nini?
Walikuwa watatu na wametosha, kazi hakuna.
Na protocol gani mmetumia hapa?
Hiyo ndivyo kunaenda, ndio mtindo ya sasa.
Ndio mtindo wa sasa. As in, unakuja unachukua hapa, yani si qualification ndio hizi.
Hakuna kazi ama niite boss hapa.
Then this is nonsense. This is nonsense.
Kwa nimesema nitasaidia mkono nikipata kazi bana.
Mtu amesema bana mshikia nganya bana.
Ai, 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 ai bana, itakuwaje?
Ai bana.
Ai, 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 ai.
Hizo ofisi za mashinani hizi. Huku bana people tumesoma, sasa tulikuwa nasoma nini? Mimi I wish hadi heri ningepelekwa tu staff fulani huko.
Ni kazi, hamsikii.
Ai, basi shindeni na kazi yenyu.
Ai, kweli, ai, nini, ai, kwani, ai.
Shindeni sasa mna shindeni na kazi yenyu bana. Ai bana, nimeomba nguo bana nikamia job alafu ananyima kazi bana. Aya sawa, haina shida.
Ai, hiyo si ni mbaya walai. Na mimi sasa nikicheki game viatu walai. Nilikuwa nimeambia mkono napata hii kazi walai. Sasa mwambia aje walai.
Haina shida, wacha tuishie huko.
Aya, aya, hiyo ni ngori walai.
Mentoa kwa jembe nilikuwa nalima.
Kwani mnachagua watu?
Hiyo jembe na ningepata hadi 200. Hizo zingenisaidia ku keep ma siblings wa mine. Lakini sasa juu ya hiyo story nyinyi.
Enda ukalime, ende endelea kulima.
Ndio nasema juu ya hiyo story nyinyi.
Sisi ni wale mashinani